Hiyo ndio number one, choose to obey God. Number two, obey your parents. Ephesians chapter 6 verse 1 inasema, children, obey your parents. Lazima usimamishe vita zote zako na wazazi mara moja. Amen. Mimi nilikuwa na baba mbaya sana, mpaka mama alikuwa anamwambia, sasa huyu mtoto utaua. I heard my mother telling my dad that, nikiwa kwa rumu hiyo ingine, nikasikia anamwambia, mwanao ni kumuuraga, you beat him every day. Alikuwa ananikuta for nothing, mpaka mimi niliwasha kuogopa usiku nikiwa mtu mkubwa, kwa sababu nilikuwa kwa giza, nasikia nimeanza kupigwa. Sasa kuamuka ndio nakuta ya kwamba ni baba ananipiga, na akiulizwa amenipiga kwa nini, anasema najua ulifanya makosa mchana. That was the idea. Sasa I hated my dad. I did not like him. Hata tukiwashwa na yeye peke yetu kwa nyumba nilikuwa natoka, siwezi kukaa na yeye. Akiniuliza kitu nilikuwa namwambia kama ninaenda. Na nikaambia my mom, I don't like my dad completely. Mama yangu ndiye aliniambia, na wewe mbinguni hautaenda. Alinistua. Nikamwambia lazima nipende mtu aina hii. Hata mnaweza kukumbuka na wapeanga example wakati niliitwa na Mungu nikahubiri. Alinikibisa mpaka main road. That's the dad I had. Hata neighbors walikuwa wanakuja wanamwambia, hii kijana sasa amekuwa mkubwa, washa kumpiga. Alikuwa ananipiga mpaka tuko kwa mahindi tukivuna mpaka wapi, ananipiga mpaka kwa barabara. Siku moja amenitengenezea shule mbele ya watoto. Pa, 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 pa. Siku ingine ananitengeneza kukiwa na wageni na hakuna kitu nimefanya. Saa zingine aliniambia, mbona unaangalia chakula kama haujakula? Kuja hapa. Na unajua ukiwa mtoto lazima uangalie chakula na macho ya niko hungry. La, la, la. Sasa siku moja nikarealize na huyo mzee atafanya nikose kwenda mbinguni. I changed like a chameleon. Maana Mungu aliyetengeneza sisi ndiye alitengeneza chameleon. Kwa hivyo nikachukua chameleon complex, nikachange rangi kabisa. Nikaenda kwa baba yangu nikaanza kuongea mpaka aliniuliza, umekuwa mzuri? Nikamwambia ndio. Nikamwambia na wewe umenipiga siku nyingi sana. Akaniambia na ndio sasa uko mzuri hivi kwa kupigwa. Hey. Hey, tukapendana na baba yangu. Baba yangu kabla haja kufa alikuwa ananiambia, na wewe ukigojeka naweza kujiua. Nikamwambia usiji. Akaniambia ukishika ugonjwa nisikie ati wewe ni mgonjwa uko karibu kukufa, hii nitajiua nikufe mbele yako. Siwezi kukubali wewe ukufe. That is how much he loved me those last days. Lakini it is me who became chameleon. Naomba watu wengine hapa muwe chameleon from today. Leo ukienda nyumbani, washa mama yako aone chameleon in reality. Mpaka akuulize, kaimuheirwo ki? Kwani ulikula nini? Mama akute ukiondoa buibui kuko, ukisafisha nyumba, akute ume clean everything. Mpaka unamwambia mama, mahali haufikii bedroom yako, nitafikia kule chini, nikutolee vumbi. Mpaka unaona anakufuata hivi na macho ya round, akiuliza, ni ngomeno kana ni Ngai? Is it the devil of God? Kwa sababu if you don't obey these people, they will make you miss heaven. Now my dad went, I'm alone on earth. Hata wewe ukumbuke, there is a day in life you will be saying, my late mother, my late father. There is a day you will be alone. Please prepare them now so that once they go, you will not have anything to say. Nilikuwa ninasema hivi, mi nilikuwa nimesema siku moja nikiwa 17, nikaambia mama yangu, na nitatandika baba yangu. Unajua nilisikia ile nguvu niko naye, na yeye alikuwa na miaka nyingi. Nikasikia hata akinipiga nikiblock hivi anaumia. Anasema unajua umenigonga, na sikumgonga nikublock. Kasikia nimepata mizuri. Nikasema nitamtengeneza. Na ningemtengeneza. Sikuwa nacheza, I was serious. Lakini Bwana akanifikia kabla nimtengeneze. Akaniambia vile nitafanya.
I became a chameleon. I pray that you become a chameleon from today in Jesus' name. These parents, please ongea na wao. Hata kama mama yako unaonanga anaharibika kichwa, ni pressure ya life. Hata wewe hesabu kuzaa watoto na uko Nairobi na hakuna mtu anakusaidia, na ukifikiria mtu anakusaidia ni kutake advantage of you. Lazima utoe pressure na mtu, na ni wewe anatoa na wewe. Nenda unene, mwambie mama, tasimama na wewe, tutasaidiana. Encourage her. Encourage your dad. Hapana, enda unapita hivi tu, dad anakuuliza ni nini? Ah, sina ubaya. Enda uongee na yeye, mwambie dad, where can I improve ndio ufurahi na mimi. Ni pande gani my dad ungependa ni change? When you go this way, you heal your life. That is how I healed my life. Otherwise hata unaweza kuua mtu ukifikiria ni kucheza. Bwana Yesu asifiwe.